Ni tofauti na Sheng ya Kisumu. Ukifika Kisumu utapata ni Kiswahili mchanganyiko wa Kidholuo. Mara utasikia huyo mwanafunzi ama yule binti ni maduongduongduong. Sasa hiyo ni Sheng ya kule Kisumu. Ukienda Nyeri utapata pia kuna Sheng yao, Kiswahili mchanganyiko wa Kikuyu. Kwa hivyo basi Sheng ni kijilugha, lakini nayo Sheng imechangia pakubwa kuzorotesha hii lugha ya Kiswahili. Watu wanachanganya, wanalimbikiza maneno wanapozungumza lugha ya Kiswahili. Hawezi wakazungumza ile lugha kwa ufasaha wakakamilisha ujumbe wao ama kauli wakaitamatisha. Kwa sababu gani? Wanalimbikiza maneno ya Kiingereza, wanakopoa neno kutoka lugha nyingine, wanakuja wanabandika katika kule kuzungumza kwao. Nivyo basi utapata katika uandishi wa insha pia. Wanafunzi utapata ameanza kutuandikia, badala ya kutuambia mama, ametuandikia pale madhe. Na kwa sababu walimu wa Kiswahili tunaudhika sana na ile lugha ya Sheng. Tukipata pale umetutilia Sheng, basi pale hatuna budi, hatutakosa kukuondoa maki kwa sababu umetumia ile lugha ambayo haitajiki. Kwa hivyo Sheng imechangia pakubwa katika kuzorotesha ama kuleta matokeo duni ya somo la Kiswahili. Kando na hayo, ile Sheng imechangia pakubwa katika uzungumzaji, ikawa watu katika jamii hawezi kutumia ile lugha ya Kiswahili kwa ufasaha bila kulimbikiza maneno kutoka lugha zingine. Changamoto nyingine inayokumba lugha ya Kiswahili tunasema kutengewa muda ama vipindi vidogo ama vichache katika ratiba za shule. Kilinganisha Kiswahili na Kiingereza katika ratiba za shule, Kiingereza kimepewa kipaumbele pale ambapo tunaona kile Kiingereza kina vipindi 7 kwa wiki na Kiswahili kikienda sana ni vipindi 6. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine hili linachangia, ni changamoto kubwa katika kule kuenea kwa ile lugha ya Kiswahili. Changamoto nyingine tunasema vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimetatiza sana maenezi ya lugha ya Kiswahili katika jamii. Vimetatiza kwa hegemonia kama changamoto inayokumba lugha ya Kiswahili nchini. Hegemonia ni pale ambapo wananchi au wanajamii wamekipa Kiingereza kipaumbele kuliko Kiswahili. Kiingereza kimepewa hadhi kuliko lugha ya Kiswahili. Kumbuka ya kuwa lugha hizi zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, hizi lugha zote mbili ni lugha rasmi, na tungetarajia basi ziweze kupewa viwango sawa, isije Kiswahili kimewekwa chini ya Kiingereza. Lakini unapoangalia lugha zote rasmi huwa zinatumika katika matumia au katika samahani, lugha zote rasmi hutumika katika nyanja rasmi au katika shughuli rasmi za kiserikali. Lakini unapoangalia nchini mwetu Kenya, shughuli zote za kiserikali au shughuli zote rasmi, watu wanapendelea tuweze kutumia lugha ya Kiingereza badala ya ile lugha ya Kiswahili. Kigezo ama hoja ya hegemonia. Hegemonia tunasema ni hali ya kukipa kitu fulani hadhi kuliko kingine. Hegemonia, hali ya kumpa mtu hadhi kiwango cha juu kuliko mwingine. Na hiyo hali tutakuwa tunamaanisha hegemonia. Nchini mwetu Kenya utapata ya kuwa Kiingereza kimepewa hadhi ya juu kuliko Kiswahili. Kiswahili kimewekwa pale chini. Kumbuka hizi lugha zote ni rasmi, zote zahitajika kutumika katika shughuli zote rasmi au katika shughuli zote za kiserikali. Lakini tizama, Yale ambayo yanatokea ni ya kuwa shughuli zote rasmi, mambo yote rasmi, mambo yote ya kiserikali yanafanywa kwa kutumia ile lugha ya Kiingereza kwa sababu ya hii hali ya hegemonia. Tizama tunapoingia katika bunge, mijadala, unaona wabunge wanawasilisha maono yao kutumia lugha ya Kiingereza. Ile miswada inajadiliwa kwa lugha ya Kiingereza. Kiswahili tutaona tu kikichipuka mara moja pale ambapo ni wabunge.